Kwa hivyo tusome kwanza Safari yenye Hatari.
Safari yenye hatari. Kweli ukiona vyaelea vimeundwa. Safari yetu kwenda ughaibuni kutafuta vito ilianza asubuhi baada ya staftahi. Waliodhamiria kushiriki safari hii walikuwa watu hamsa wa aroba. Mauluki hao walikuwa majangili na maangamizi ya watu. Kila aliyewaona hakusita kutoa kauli ya kuvumbua juu yao. Misuli ya miili yao ilitumika kwa matayarisho kabambe. Ingawa walikuwa wamejizatiti vilivyo, nyoyo zao hazikuwa na utulivu, hasa ikizingatiwa kuwa walikusudiwa kwenda nchi mbili. Bila shaka hofu yao ilichangiwa na kukosekana kwa uhakika kuhusu hali ambazo wangekumbana nazo. Hata hivyo, walipiga moyo konde na kwenda kwa safari hii ngumu lakini iliyotarajiwa kuleta ufanisi mkubwa. Vito ambavyo tungevipata vingetumiwa kuimarisha nchi yetu kiuchumi. Johari hizi zilikuwa ni pamoja na dhahabu, almasi, lulu, yakuti na feruzi. Vito hivi vingetumiwa kupambia vivutio vya watalii na vingine vingeuzwa na nchi kupata faida kubwa. Safari iliwahitaji majangili hawa kuabiri bahari iliyoonekana kutokuwa na fuo. Pande zote za upeo wa macho zilikuwa maji, maji na mawimbi, mawimbi na maji. Safarini iliwabidi kustahimili maanguko ya theluji. Wakati mwingine walinyeshewa na mvua. Hali hizi ziliwafanya mashujaa wetu kumbana kwa baridi shadidi. Baadhi walihofia kupambana na nyangumi, papa, taa na samaki wengine wakali. Itikadi na ushirikina wa wengine uliwafanya wahofie kukumbana na nguruwe. Tukio hilo kwao lingekuwa fari la kisirani. Wenzetu hao waliitakidi kwamba mja wa kwanza kumwona nguruwe angechukuliwa na Israeli. Jukumu la kuwatuliza hofu na kuwatia shime wasafiri wetu lilimwangukia kiongozi wa safari hii. Malipo Mtu Gazi ndiye aliyekuwa kinara wa safari. Aliwapa moyo wenzake kwa kuhozahoza kwa hadithi na ngano za majangili wa zama. Masimulizi ya Malipo yaliwapa mashujaa wetu ari. Wakaona mafanikio yakiwapungia mikono. Auchi auchi kunakucha. Mashujaa hawa walifika nchi ya Ukimya. Katika nchi hii ndiko kulikopatikana vito vilivyotafutwa na mababu kwa miaka na miaka. Ajabu na kinyume cha matarajio, lango la kuingilia Ukimya lilikuwa gumba. Iliwabidi kina Malipo kutia nanga kwenye bahari kuu na halafu kuishua mitumbwi waliyotumia kuelekea kwenye gumba. Waliegesha mitumbwi yao ufuoni. Walikuwa wamefika Ukimya. Ufuoni walipokelewa na kupelekwa kwa mfalme. Malipo alitakiwa kulieleza baraza la utawala wa Ukimya azma ya safari yao. Malipo alieleza kwa ufasaha kwamba walikusudia kupata aina mbalimbali za vitu. Baraza halikuwa na shida na kauli hiyo. Vito aina aina vilipatikana kote.
Kuchukuliwa kwa vichache kusingekuwa na athari yoyote. Vito vingepatikana lakini kwa masharti fulani. Sharti la kwanza lilihusu kafara kwa miungu wa ukimya. Malipo alihitajika amtoe mmoja katika kundi lake ili awe kafara. Bila kusita, Malipo alikataa mambo ya matambiko akasema, "Sisi ni mababe wa mababe, hatuendi kujitoa kafara ovyo ovyo. Nini sharti la pili?" Msemaji wa baraza aliwaeleza akina Malipo kwamba walitakiwa kula chakula maalum. "Hapo hapana shida, leteni tuone kama chalika. Haya, waleteeni wageni wetu huo mlo maalum," akaagiza msemaji wa baraza. Malipo na wenzake waliletewa masinia ya nzi. Baraza lilingojea kwa hamu kuona wageni wamefanya nini. Ulikuwa mtego. Kina Malipo hawakuonja wala kula. Mfalme aliwaambia wageni kwamba ijapokuwa walikuwa wameshindwa kutimiza masharti waliyopewa, angewaruhusu wachukue vito ila kwa sharti moja la mwisho. Kina Malipo walitakiwa kuzitoa roho zao zifidie gharama ya vito. Malipo kwa kauli iliyojaa masikitiko alisema, "Hewala mfalme, tutafanya ulivyoelekeza. Hata hivyo kuna masharti kidogo. Kwa kawaida sisi huziacha roho zetu nyumbani tunaposafiri. Nakupa ahadi kwamba tutazileta roho zetu pindi tufikapo kwetu, mradi tu uturuhusu kuchukua vito." "Sawa," mfalme akasema, kisha akaongeza, "Haya, zoeni vito mnavyoweza kubeba, alafu mkifika kwenu mzilete roho zenu Ukinya. Askari wetu watawasindikizeni." Safari ya kurudi ufuoni ikaanza. Njiani kina Malipo walijikuta wameviziwa. Kumbe mfalme alikuwa tayari amepanga njama ya kuwahujumu wageni hawa kabla ya wao kufika ufuoni. Vita vikali vikazuka. Washambulizi walioficha nyuso zao kwa barakoa walitokea pande zote. Silaha kama vile magobori, singe, panga, ngao na marungu zilitumika. Ubabe wa Malipo na majangili wenzake walidhihirika. Wengi kutoka upande pinzani walipoteza roho zao. Tulirudi kwetu salama salmini licha ya kuwapoteza baadhi ya wenzetu. Tulirudi na vito vingi pia roho zetu. Waliotupa mikono walijengewa mnara wa ukumbusho wa ushujaa wao.
Toa sababu tatu zilizowafanya wasafiri kuwa na hofu. Sababu zilizowafanya wasafiri kuwa na hofu. Naam.
Au kuhusu hali ambazo walikumbana nazo njiani.
Ni mbali kidogo. Kila mtu ajaribu. Endelea kutafuta. Naam.
Walihofia kukumbana na nguvu.
Kukumbana na Nguvu za nini?
Nguvu. Nguva.
Na gufa ni nini?
Nguva.
Wanyama wakali. Ilikuwa aina ya mnyama gufa ama ilikuwa nini?
Aina mnyama ambayo
Sasa hivyo ndio unapaswa kusema waliofu kukutana na wanyama wakali, waliofu kutalii nchi mgeni na waliofu kukutana na watu wa nchi geni. Kutalii nchi hiyo geni, kukutana na hao watu wa nchi geni na kukutana na wanyama wakali. Swali la pili, kwa nini Maliyopo aliwasimulia wenzake hadithi za majagina? Hadithi za majagina ni za watu wenye shujaa katika jamii, si ndio? Majagina wanakuwa ni shujaa wenye nguvu. Kwa hivyo kwa nini aliwasimulia? Naam.
Kwa sababu ndio walioimarisha nchi yao kiuchumi.
Mbali kidogo, kuwatia moyo na kuwaondolea hofu. Kwa sababu ukipewa hadithi hii ya jagina unatiwa moyo na kuondolewa hofu. Tatu, kwa kutoa sababu, eleza safari hii imetokea katika mazingira aina gani. Ukiulizwa safari imetokea katika mazingira aina gani, mazingira ni mahali, si ndio? Imetokea wapi na kwa sababu gani? Lazima uelewe swali. Mazingira ya safari na sababu ya kusema mazingira hayo. Kwa hivyo imetokea mahali. Mahali hapo ni wapi? Nangoja jibu. Naam.
Mtoni.
Ilikuwa mtoni ama ilikuwa wapi? Ilikuwa mtoni.
Ufuoni.
Ufuo, bahari na fuo. Kwa sababu kumetajwa vyombo vya wanyama wa baharini, si ndio? Nne, taja aina tatu za hatari zilizowakabili Maliyopo na wenzake. Aina tatu za hatari, kwa mfano kupigwa na baridi kali, hatari nyingine. Naam.
Kungwanya na kwa baridi shadidi.
Ndio tumesema baridi kali. Aha, nyinyi nyingine. Naam.
Kupambana na wanyama wa baharini.
Vizuri. Hofu ya kukutana na wanyama wakali. Hatari nyingine ilikuwa ni askari wa mfalme kupambana, si ndio? Kukumbana pia na nguva, vile aliitaja nguva. Tano, msimulizi wa habari hii alikuwa wapi? Toa sababu za jibu lako. Alikuwa miongoni mwa wale wasafiri. Sababu ni kwamba amejishirikisha katika kauli hii, vitu ambavyo tungevipata, si ndio? Kwa hivyo alikuwa mmoja wao. Kisha ya mwisho pia amesema tulirudi kwetu salama. Kwa hivyo alikuwa mmoja wa wale wasafiri. Sita, eleza maana ya misemo hii. Mapandikizi ya watu. Aha.
watu wenye nguvu.
Ni watu wakubwa wa miramba minne, walipiga moyo konde. Aha. Vizuri sana. Kujipa moyo, kujipa nguvu na matumaini ndio kujipa moyo. Upeo wa macho. Unasema upeo wa macho. Aha. Upeo wa macho ni umbali ambao macho yanaweza kuona. Yakiwapungia mikono, yakiwaita na kuwakaribisha. Kujitoa kafara ni kujitoa kama nini? Sadaka. Unajitolea kufa kama sadaka. Panga njama.
Tendo lisilotarajiwa.
Ni mipango ya kisiri ambayo ina lengo la kudhuru mtu. Umejaribu. Saba. Swali la saba. Ughaibuni ni wapi? Nchi za mbali. Ukiambiwa ughaibuni ni nchi za mbali wakati wote. Misuli, nguvu nyingi, si ndio? Majagina, watu mashujaa. Kungwaya ni kutetemeka kwa hofu. Fali ni ishara. Na barakoa ni nini?
Mask utaandika wapi? Ni kitambaa cha kufunikia uso ili usifanye nini? Usihudhurike, si ndio?